James and chapter 1 and verse 17. Sijui kama Martin wako tayari ama nitalisoma nakala yangu. Na tukasema kwa Bible study, sema Bible study. Sema Bible study. Tukasema Mungu atusaidie tujaribu tu huu mwaka. Hata hiyo ni resource. Kutoa shilingi 50. Asa tupigie Mama Duta makofi. Hebu Mama Duta simama. Simama na vile tu mambo umebeba, simama tu hivyo na vitu zako. Hebu ziinulie wapendwa hao waone. Mnamuona ako na nini? Kamera inaonyesha pale. Ako na Biblia na nini ingine uko nayo? Kalamu na ako na kitabu. Makofi mazuri. Hiyo ndio mtazamo wetu kama Mount Olives hii mwaka, ya kwamba mama wetu amebeba kitabu, amebeba Biblia na kalamu. Itatusaidia kunakiri. Kama hivyo nimesema tumekuwa tukifunzwa. Hata mimi hii week nimerudi kwa noti zangu nikaangalia, tumekuwa tukifunzwa Roho Mtakatifu. Tumefunzwa maombezi. What am I picking from that topic ili niweze kuconnect na kuendelea, kwa sababu hiyo ndio safari ya Mkristo. Hatufanyi ibada kama watu hatuna ufunuo. Wale hawana ufunuo na mitindo wanaifanya kama desturi tu, lakini tunajua Mungu wetu ni hai. Mungu wetu yu hai. Kwa hivyo kila wakati anaashiria neno, neno lake liko na kusudi la kuweza kutukuza na kutuinua. Kwa hivyo tulikuwa tunataka kusoma hiyo ilikuwa ya by the way ya kutukumbusha kwamba sisi bado ni wanafunzi wa Mungu na wa Bwana wetu Yesu Kristo, na inatuhitaji tuweze kuwa na nakala zetu ili ya kwamba ya screen ikikosa kuonyesha pale tunasoma zetu. Inasema hivi, kila kutoa kuliko wema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Si tumesema kuna wale wanageuka, wanapeana, wanageuka geuka, lakini all what we have, ukiangalia pale, every good and perfect gift is from above. Every good and perfect, your wisdom, your time, your health. Unajua ni wangapi saa hizi wanatamani ya kwamba wanaweza tu ashiriwa kutoka gerezani, wanaweza achiliwa kutoka vitanda za mahospitali ili wapate wa time ya kukimbia na kujitoa katika maombezi ya asubuhi, kujitoa katika kuhudumu katika kazi ya Bwana, kuhudumu katika madhabahu haya. That gift you have, hiyo ambayo umekabidhiwa na Bwana, that good and perfect. Vile unasemaga mimi najielewa, mimi najijua, mimi niko sawa. Si hata tunasemaga hivyo, kama ni kwa biashara, kama ni kwa mawazo, kama ni kwa kusoma neno, we unajijua. All what you have, that good and perfect gift, it is from above, coming down from the Father of the heavenly lights. Kutoka kwa Baba, imetoka kutoka kwa Baba, haijatoka kwa mwanadamu. Ya kwamba mimi ninaweza kupimia, ninaweza kuangalia, ninaweza angalia vile unatumia, ninaweza kunena niseme angalia nilimpatia, hivi ndivyo anatumia. Sivyo ndivyo tuko wanadamu. Ukinipatia tuseme kama ni hii tai, utaangalia hata nimeifuga namna gani, na hata utaanza kusema hata ukimuona ile tai ni mimi nilimpatia, na sioni akijua kufunga, nitamfundisha. Na hivi hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Lakini tunasikia zetu all what we have, ama yale ambayo Bwana ametukabidhi imetoka kwake, na yeye ni mwaminifu, yeye anatupenda, anatujali. Na huyu ndiye tulikuwa tunafunzwa, tunaambiwa, tunamuelewa, tunaelewa ni nani huyu tunayemzungumzia. Who does not change like shifting shadows. Yeye habadiliki, hagairi katika kutupatia, ametuashiria. Na kama ametuashiria, sasa huyo ndiye tunasema ya kwamba wakati tunapeana, tunamuangazia ama tunamtazama katika kutoa kwetu. That's why tumesoma hivyo, sababu yeye ndiye ametukabidhi na si eti anataka tumuhoge. Unajua kwa mwanadamu, kwa sisi tukipatiana na ile inaitwa kickback. Si mnajua kickback? Kickback ni kumaanisha nimekukabidhi elder, tuseme kama ni simu, lakini ninaangalia pahali katika miaka inakuja ama miezi inakuja, Kuna kitu na wewe utafanya kwangu. Huyo ni mwanadamu. Lakini huyu Mungu habadiliki, akikuashiria time, akikuashiria afya, akikuashiria huduma. Kwa hivyo nikaangalia nikasema, kama ile tu kwa unyenyekevu sana, Mungu amepatia mtumishi wa Bwana neema ya kunipatia time ninaweza simama hapa ni hudumu. So sitaangalia ati nipimie, nianze kuwa na mpaka sababu, nianze kuwa na kuangalia, wacha leo nisihudumu nione vile atafanya. Kwa sababu hiyo ni mamlaka amepatiwa na huyu tunasema the heavenly Father. Mungu ndiye amempatia ili anikabidhi hii nafasi, ili resources ambazo Bwana ameweka juu yangu niweze kutumia. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, tunahimizwa kutoa kwetu, kupeana kwetu, kupeana wakati wetu, kupeana huduma yetu, tunaifanya kama tunamwangazia Bwana. Na wakati tutakuwa na huo mtazamo, ninakuhakikishia kwamba tukifika mwisho wa huu mwaka utakuwa umerecover, na hiyo speed ya kurecover itakusogesha na utaendelea na utabadilika na utabarikiwa. Hatusemi amen? Na maisha yako itabadilika kwa sababu umeelewa, unatoa na ufahamu, unatoa na ufunuo, unatoa ukielewa ni nani. Hallelujah. So katika hayo kuna kitu tutaangalia kidogo tu kwa wakati tu, ni misingi tunaweka. The principles for Christians giving. Principles for Christian giving. Ama kanuni za Mkristo kwa kutoa, kwa matoleo. Kanuni za matoleo kwa Mkristo. Kanuni ni kanuni kadhaa tu ambazo zinaegemea Biblia. Tutaona tu ni Biblia tu itaenda ikituongoza vile tunafaa kumtolea Bwana. Lakini kabla ya hayo niwekee Waebrania 7 mstari wa 3. Hebrews chapter 7 and verse 3. Hebrews chapter 7 and verse 3. Kidogo tu tutakuja hapo. Wacha isimame hapo ili tuweze kuconnect ninataka kumaanisha nini. Lakini naweza eka misingi ya hiyo neno. Nakumbuka ya kwamba tukiambiwa na neno la Bwana ya kwamba Abrahamu alifika wakati wa kutoa, na wakati alikuwa anatoa matoleo yake ya 10%, alimtolea nani? Kuhani ambaye alikuwa anaitwa Melkisedeki. Na huyu tunayemuona pale katika Agano Jipya, Yesu anafananishwa na yule. Kwa hivyo kutoa kwetu, huyu ni kuhani. Pale Agano la Kale liliongea kuhusu Melkisedeki ambaye alikuwa ni kuhani, na Abrahamu sasa hapo ndio alitolea. Na neno hilo tutalisoma katika Genesis. Ukiangalia alibarikiwa kabla ya kutoa. Alibarikiwa kabla ya kutoa, alafu akatoa. Lakini sisi sasa ndio tunataka tukue na mtazamo mwingine wa kumuelewa huyu Mungu wetu, ya kwamba anatubariki hata kabla tutoe. Lakini mimi naangalia hapa naona ya kwamba hakubarikiwa kabla atoe kwa sababu tu ni mwana wa Mungu. Ni kwa sababu nia yake, mawazo yake already ilikuwa inamtukuza Bwana. So kabla hata akabidhi, na ndio huwa tunaambiwa na mtumishi wa Bwana, kabla ulete hiyo sadaka yako, kabla ulete hiyo matoleo yako, kabla ulete hiyo huduma yako, kama hii nina hudumu katika Bible study, ebu nena na Bwana, ebu jikabidhi kwa Bwana kwanza, wewe mwenyewe jikabidhi, ili ukifanya hivyo hiyo nia, then ukifanya physically sasa, ama katika mwili sasa ukitenda, kama ni matoleo, kama ni huduma, already umeshapokea baraka yako. Na hiyo ndio ilifanyika katika Abrahamu. Lakini ninasema hivyo tukiangalia Waebrania 7, kwa sababu inamlinganisha Yesu na yule sasa kuhani. Hallelujah. Sijui kama tunaelewa, kwa sababu tumesema it is the ultimate gift of Jesus Christ. Yesu anafananishwa na yule kuhani. Hapa kanisani hatuko na Yesu physically vile tunafikiria, lakini tuko na kuhani, tuko na mtumishi wa Bwana. Na ndio tunaona tunaelekezwa na neno. Hatutoi Vile sasa tunasikia sasa hii ndio ni kurekebisha, ili ukipatana na watu, si tunapata hizo story ni mingi sana. Unaambiwa kwamba mnawapelekea ndio wanakula tu, angalia hata hiyo gari. Ninashukuru Bwana kwa sababu ni mwema. Nimepatana na ninasema kwa unyenyekevu hata kwa jamii. One of my cousin akaniambia, hii na hiyo kanisa yenu naweza taka kuitembelea sana, sababu inatoa mpaka imekupatia gari. Hiyo ndio mtazamo wa dunia, ya kwamba wapendwa wale wanatutumikia Bwana, tukiangalia hata askofu wetu unamwangalia na matoleo, lakini tunaona ya kwamba wale wakale kama Abrahamu walikuwa wana ufahamu, walikuwa na ufahamu ya kwamba ni nani wanamtolea. Kwa hivyo kusudi lao katika moyo wake alikusudia mema katika matoleo yake. Na that's why tunaambiwa kwamba tutaisoma tutaisikia ya kwamba kabla ikabidhi alikuwa amepokea baraka zake. Labda baraka zetu, labda kurejeshewa kwetu kuna kosa kwa sababu tumeingiwa na hiyo kasuba ya dunia. Kwa hivyo hata tunafanya mambo mengi, hesabu mingi sana, majadiliano mengi, sauti nyingi. Nimekuja kuambia mtu siku ya leo, wachana na hizo sauti, tazama ni nani ambaye unayemtolea. Kusudi lako katika kutoa kwako, katika your service, katika your time, your possession, mali yako, kusudia ni nani ambaye huyu ambaye tunayemtolea. Na wakati utafanya hivyo, utafunguka, hautakuwa na kukwazika, hautakuwa na kuangalia mtumishi wa Bwana kama mwanadamu. Ninamuona Abrahamu hakuangalia Melkisedeki kama mwanadamu, yeye aliangalia Mungu, na wakati aliyejongea kwa kuhani ni baraka tu alinena, hata kabla azikabidhi pale, kwa sababu alijua na alifahamu. So wacha tuangalie very fast kanuni za Mkristo katika kutoa, lakini tutaongozwa na maswali matatu. The first question, the questions swali la kwanza, why do I give? Kwa nini nitoe? Swali la pili, how do I give? Ni je, ninafaa kutoa namna gani? Kwa nini nitoe na ninafaa kutoa namna gani? Na la tatu, ninafaa kutoa kiasi gani? Hayo ndio maswali ambayo itatusaidia kuelewa hizi kanuni. The question is why, how and how much am I supposed to give? Je, ninafaa kutoa? Kwa nini nitoe? Nitoe namna gani? Na nitoe kiasi gani katika maisha yangu? Sasa hiyo ukitafakari hivyo itakusaidia kuelewa zaidi. Kanuni tutaongozwa na neno la Bwana kuelewa hivyo. Na kanuni ya kwanza niliweza kunakili pale, ama wacha kwanza tusome Mwanzo 14. Mwanzo 14 tuanzie mstari wa 18. Genesis chapter 14 and verse 18. Twende hivyo mpaka mstari wa 20, 18 to 20. Inasema hivi: na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Ili tusiseme nimepeana story pale. Mstari wa 19. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Aha. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Si tumeona alitamka baraka, then sasa huyu akatoa. So ni kuonyesha the order, ile the motive, kwa sababu motive ya Abrahamu ilikuwa kumtolea Bwana. Aliweza kuelewa jinsi ya kutoa. So that's why tunasema, tunajiuliza why, how and how much should I give, kwa sababu tunamuelewa ni nani tunayemtolea. Kanuni ya kwanza ama the first principle nimejaribu kunakili hapa. The Lord Jesus requires to give. Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Ama unaweza sema the Lord requires to give, kwa sababu tunashirikisha uroho Utatu Mtakatifu pale, ya kwamba Utatu Mtakatifu ama mbingu inatuhitaji kutoa. Tuwekee Mathayo 6 mstari wa pili. Matthew chapter 6 and verse 2.
Matthew chapter 6 and verses 2. Mathayo mtakatifu sura ni ya 6 mstari wake wa 2. Nasema hivi: basi wewe utoapo sadaka. Sasa hapa hata iko specific. Hiyo si bishop, sio bodi ya kanisa, ni neno la Bwana linasema. Basi wewe, basi mimi, utoapo sadaka usipige pada mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Ili watukuzwe na watu. Si unaona? Hapa Yesu anawaonya watumishi wa Bwana wasitoe kwa mitazamo ya watu. Lakini ile neno nataka kuangalia pale sana ni tukiangalia na English inasema vizuri. So when you give, sema when you give. Haijasema if you give. Unajua hizo wasomi tuko nao hapa na walimu wako hapa. When na if. Lakini ukiangalia neno linasema when, wakati utoapo, wakati utoapo. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Mbingu inatutazama na inahitaji tutoe. Kwa sababu kama mbingu haihitaji tutoe, ingesema if you give, kama utatoa, kwa sababu si lazima. Kwa hivyo hapa ni kumaanisha kutoa ni lazima. Ambia mwenzako kutoa ni lazima. Sasa hiyo tunaisema vizuri tukiwa kwa madhabahu, kwa sababu ni kanuni ya mbingu inasema when you give. Kwa hivyo the heavenly realm ama the spiritual realm is expecting us to give, ama inahitaji sisi tutoe. Na hapa iko specific sadaka. So that's why tunaweka misingi sawa sawa, ili tunapo wanalika wana youth, tukienda tukianza kuambia stories zingine huko, tunaelewa ya kwamba ni neno linasema wakati tunatoa, when you give. So giving is not an option. It is important. It is essential. Kutoa sio kumaanisha ni kitu ya kufikiria nitatoa ama sitatoa. Ninatoa kwa huyu, nitatoa kwa yule. Na jambo lingine tukiendelea pale, tumeona Abrahamu ametoa kwa nani? Kwa kuhani. Si ametoa mbele ya kuhani. Huyu kuhani ni yeye alikuwa the cover, ama ndiye alikuwa ananena juu ya maisha yake, anamurisha neno la Bwana, anamuongoza katika safari ya imani. Kwa hivyo hakuenda kutafuta kwao kwenye alitoka, kwa kuhani wake. Hiyo ni jambo lingine. Kwa sababu hiyo Mungu atusaidie sana. Na nilikuwa nafikiria Bishop kwa unyenyekevu, wakati tunaambiwa ni wakati wa kutoa, tunachukua bahasha na tunaambiwa yule ambaye hana cash anatumia namba ya simu, tunachukua simu. But kunaweza kuwa na uwezekano ukichukua simu hivi tumetuma pale Tanzania ama Uganda ama Mombasa. Ni swali hata mimi najiuliza, wakati ninachukua simu ama wakati natoa bahasha, ninaelekeza matoleo yangu wapi? Kwa sababu tunasikia neno la Bwana linasema kwa kuhani, kwa kuhani wako. Kuhani wako ni nani? Ama ni kutabua hatujatambua kuhani wetu ni nani? Hello? So lazima tuelewe matoleo, lazima tubadilishe wapendo, lazima nibadilishe ili niweze kupokea baraka ambazo Bwana zinafuatilia matoleo yetu, kwa sababu kuna baraka. Na Mungu wetu hatuambii tutoe ili sasa tukae ni kama ile nilikuwa nasema ya kuhonga. Mungu wetu si corrupt. Hasemi baraka zetu hazijafungiwa ati kabisa na matoleo yetu, lakini ni baadhi ya mambo ambayo inafunga. Ninasema ni baadhi kwa sababu kuna mambo mengi. Hallelujah. Kwa hivyo lazima tumuelewe huyu Mungu, tuelewe. So kanuni ya kwanza ni hiyo, the Lord Jesus Christ ama the Lord requires to give. Na ndio tumesema it is not option. So swali kwa hiyo kanuni, swali langu ni, na sitaki unijibu, ni wewe uangalie na ukuwe na wiki ya reflection. Are you giving? Je, wewe hutoa? Je, mimi hutoa? Hilo ndio swali katika hiyo kanuni, sababu neno limesema when you give, wakati tunatoa. Kanuni la pili, tutaangalia kanuni tatu alafu tualike praise team. Kanuni, the second Principle. The Lord wants us to give for the right reasons. Mungu anatuhitaji tutoe kwa kusudi na kwa sababu njema, for a good reason, ama kwa sababu for the right reasons, ama sababu mwafaka ya matoleo yetu. Tusitoe tu kama wanadunia, tusitoe tu kama watu hawana ufunuo. Na hii pia tutaangalia hayo hiyo tu Mathayo 6 mstari wa kwanza. Matthew chapter 6 and verses 1. Verse 1 inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na hao. Kwa maana mkifanya kama hao hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. So lazima our reasons, lazima sababu zetu za kutoa tumtazame Mungu. Hapo ndio tunaelekezwa. Na wakati tutatoa hii mambo yote ya kuangaliwa, atasema ni wapi zitapelekwa, zinafanyaga nini, hiyo mambo yote tumtazame Mungu. Kutoa kwetu kutabadilika na kutafungua mambo mengi katika maisha yetu. It will unlock the treasures, the heavenly treasures in our lives. Na tumesema hatuguzi pesa peke yake, mpaka time yako, kipawa chako. Usipimie Mungu kipawa chako. Kama ni instrument, natoa tu kama mfano. Kama ni instrument, uko na kipawa, mimi nikipatiwa hizi, utapata nimeweka ya positive kwa negative, ama ingine ninaweka kwenye moto, ninatoa kwa moto ninaweka wapi? Kwa sababu sio kipawa, sina hiyo. Kuna wale wako na hiyo kipawa, itumie vizuri for the right reason, for the right reason. So kwa sababu tumesema ukifanya hivyo ili nione unajua kuunganisha, ili nione wakati hujaunganisha ni wewe tu unaweza unganisha. I'm using kwa sababu hao ni my brothers wananielewa, tutaelewana vizuri. Natumia kama mfano. Hautapokea thawabu kwa baba yenu, kwa baba yako aliye mbinguni. Ukienda kusugua pale, tuseme ni kwa choo, ni watoto pale unapikia uji. Ukijaribu unapika, ukiangalia kama yule anahudumu anatazama vile unafanya, hautapokea thawabu. Do it ama uifanye ni Mungu unafanyia. Jitoe matoleo yako, even pledging. Kama saa hizi tuko na mambo mengi ambayo iko mbele yetu, tuko na cathedral, tuko na installation. Ifanye ni kwa Mungu unaifanya. Hallelujah. Mitazamo yetu, the right reason, ndio tunajaribu kuangalia na tumeambiwa na neno pale. So don't give as for men approvals. Hiyo ndio nilikuwa na nakiri. Usigojee tu approve, usigojee mtumishi wa Bwana ili approve ya kwamba uko sawa. Tazama Mungu approve in the secret, aweze kukukabidhia thawabu yako. So check your motive, angalia nia yako ya kutoa. So you are supposed to give, you are ought to give. So swali katika hiyo kanuni ya pili, are you giving for God praise or for man? Hiyo ndio swali. Je, unapeana, unajitoa kwa mtazamo ama kwa kuweza kuwekwa tick na mwanadamu ama ni Mungu? Kutoa kwako unagojea kuidhinishwa na nani? Nani ambaye unayemtazamia? Ya tatu, na hapo ndio tutafungia, alafu tutaangalia zingine later on. Kanuni ya tatu, God wants us to practice charitable giving. Mungu anatuhitaji tutoe kwa ukarimu. Anatuhitaji tutoe kwa ukarimu. Sijui kama charitable ndio ukarimu ndio Kiswahili mzuri. Practice charitable giving. Kutoa kwa ukarimu. Na wakati unatoa kwa ukarimu, ukarimu hauna kipimo. Ukarimu, you can give anything. Wakati umesikia mtu huyu ni mkarimu, ni kumaanisha huyo mtu amejifugua, hajajifugia, hajapima pima, kama ni huduma, kama ni wakati, kama ni the wisdom, kama ni good words, kama ni upendo, kama ni hiyo mali, hana kipimo. The charitable giving, unajitoa. Na wakati tumefanya hivyo, na hiyo tumeisoma hapo Matthew 6 and verse 2 kuhusu sadaka, hiyo ndio tumefunzwa hapo. So do you give enough for the church to be generous in charitable giving? Hiyo ndio swali. Je, tunajitoa vizuri Ili kanisa liweze kupata ya kuweza kueneza habari njema. Sababu habari njema sio maneno tu. Habari njema siku hizi, kwa sababu Bwana anaendelea kituisha, na hata ni nyakati za kale kwa watume pia walifanya hivyo. Wakati hili neno linaashiriwa kwa wengine ni neno na unga, ni neno na mavazi, ni neno na mambo mengine kama hayo. So je, itatoka wapi kama sisi hatutoi in a charitable giving, katika kutoa katika utere kutoka kwetu? Kwa sababu hiyo ndio italisha wale wengine, hiyo huduma itaweza kufikia wale wengine kulingana na vile tutaweza kujitoa mbele zake Bwana. Si Bwana awabariki sana. Najua hiyo inaweza kosa makofi mazuri sana, lakini jisukume tu, hata hiyo makofi kupeana. Hata hiyo makofi kupeana is part of giving. It's part of giving kwa sababu unafurahia neno la Bwana. So Mungu atusaidie. Ni ombi langu, ni ombi la mtumishi wa Bwana. Mungu atuinue hali, atuinue kiwango ya kwamba tutaweza kujitoa. Praise team, tutaweza kujitoa, tutaweza kutoa mali zetu, wakati wetu, huduma zetu bila kuwa na kipimo, kwa sababu tumeona tukikosa hivyo hatutapokea thawabu. Thawabu ni divine recovery. That is hiyo ndio prophetic word in this year. So thawabu yetu Mungu ametuahidia ni kurecover ama ni kuweza kurejeshewa afya, kurejeshewa watoto, kurejeshewa masomo, taja yale ambayo unahitaji Bwana akurejeshe. So hatutaweza kupokea hizo thawabu kutoka kwa Bwana kama our motive, our desires, mtindo wetu wa kutoa hautabadilika. Lazima tubadilike, lazima tubadilishe. Inua mkono wako useme, Bwana nisaidie kubadilisha mtazamo wangu. Ni wewe nitakutazama katika kutoa kwangu. In Jesus' name, may God bless you so much.